Mtu yeyote yule ambaye amezoea kudanganya au amepanga kuanza kudanganya au yuko kwenye tatizo hili la kudanganya au kuongea uongo, naomba aweze kusikia hii ambayo itaweza kumsaidia namna gani anaweza kutokana kwenye hili tatizo. Kwanza kuna madhara makubwa sana ya mtu kuongea uongo. Uongo siku zote haujawahi kumfikisha mtu mbali, bali ukweli siku zote huwa unabaki kuwa ni ukweli na ukweli huwa unaishi milele. Sasa uongo siku zote haujawahi kuishi milele. Nikianza na hii hapa, unakuta kuna mtu anadaiwa, alisema deni, anashindwa kutimiza ahadi zake, na mtu akishashindwa kutimiza ahadi zake anakuwa ni mtu ambaye anaanza kuishi kwa wasiwasi sana. Yaani ile wasiwasi itampelekea kukosa maneno tena ya kudanganya. Yaani atakuwa ni mtu ambaye anaanza kujificha kwa sababu ashazoeleka ni mtu anayedanganya. Na hata pia ule mtu ambaye amezoea kuwasiliana na watu kupitia simu, akishakuwa anadanganya sana, sasa maneno itafikia wakati yatamuishia, na yakishamuishia hata watu wakimpigia simu atakuwa anakosa maneno ya kuongea. Mwisho wa siku inabaki ni aibu tu. Sasa kitu ambacho naweza kukushauri wewe ambaye umezoea kuongea uongo au umepanga uanze kuongea uongo, nakushauri my dear, my friend, hii kitu haitakusaidia sana ya kuendelea kuongea uongo. Sasa mimi nataka nikusaidie kwa kile ambacho nakijua. Kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe ili uweze kuwa ni mtu smart sana kwenye maisha yako, kitu ambacho kitakusaidia ni kwamba jitahidi sana unaendelea ukweli. Ukweli siku zote huwa unaishi na nasema hivyo kwamba uwe ni mtu ambaye unaongea ukweli kivipi. Yaani ukishajizoeza wewe kuongea ukweli, yaani hata unapopanga kuongea uongo utashindwa. Jizoeze kuongea ukweli kwenye vitu ambavyo ni vidogo vidogo, hata kwenye yale mambo makubwa naamini utakuwa ni mtu mkweli. Lakini ukishazoea kuongea uongo kwenye mambo fulani fulani au mambo madogo madogo, naamini hata kwenye vile vitu ambavyo ni serious, vile vitu ambavyo vinaweza kuwa ni opportunity kwako, ule uongo utaweza pia kuendelea kuongea kwenye vile vitu muhimu. So kikubwa zaidi ni kuendelea kuongea ukweli mara kwa mara. Jizoeze kuongea ukweli mara kwa mara, utajikuta wewe unaepukana na tatizo la kuongea uongo au kuwadanganya wengine. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kuongea ukweli, utaepukana na kuongea uongo. Sasa hicho ndo ambacho mimi nataka nikushauri kwa wewe ambaye umezoea kudanganya, umepanga kuanza kudanganya. Njia pekee ya kuepukana na hilo tatizo ni wewe kuwa kujizoeza kuendelea kuongea ukweli mara kwa mara. Asante, naitwa Sam Focus Betamani Kesho Focus. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii yoyote yule ambayo unaijua wewe kama vile Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp pale. Unaweza ukanipata kwa majina ya Sam Focus, pia YouTube hapa bila kusahau natumia as a Kesho Focus. Usisahau kusubscribe my YouTube channel. Kuna mambo mazuri ambayo yanakuwa yanaendelea kutoka hapa au mambo mazuri ambayo watu wanaendelea kujifunza hapa. Asante.